Naam, mtazamaji popote ulipo, ni jioni nyingine tunapokutana kwenye KTN Leo, tukitumai kwamba umekuwa na siku njema kabisa. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi wa Januari 2013. Hatimaye mwezi wa Januari basi ndio umekata kona. Karibu kwenye taarifa kamili, ni Temanzu, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
The National Police Service Commission should retire Mr. John Mbijiwe.
Iteere aondolewa lawama, lakini Mbijiwe na Ngugi wapendekezwa wapigwe kalamu. Wagombeaji mbalimbali waidhinishwa na IEBC, huku Mwarua wa TNA akifungiwa nje huko Mombasa. Wizara ya Fedha yalaumiwa kwa kutotoa bilioni 5 kwa idara ya polisi kufanikisha usalama wakati wa uchaguzi. Na michezoni, klabu ya Sofapaka atumia shilingi 300,000 kumnunua Enoch Agwanda, huku City Stars ikisajili wachezaji wapya 11. Naam, mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Tunaanza na jopo ambalo lilikuwa limevikwa jukumu la kuchunguza sakata ya polisi bandia Joshua Waiganjo. Leo imependekeza kupigwa kalamu kwa aliyekuwa mkuu wa polisi eneo la Rift Valley John Mbijiwe pamoja na kamanda wa kikosi cha kupambana na wizi wa mifugo Remi Ngugi. Hata hivyo, jopo hilo lilimuondolea lawama aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere. Hussein Mohamed na taarifa hiyo.
Imekuwa ni mikutano ya hadhara inayoongozwa na jopo la tume ya huduma ya polisi ili kuchunguza madai ya kisa cha polisi bandia Joshua Karianjahi Waiganjo. Jopo hilo linaloongozwa na Mary Owuor liliwasilisha ripoti yake kwa mwenyekiti wa tume ya huduma ya polisi Johnson Kavuludi. Na shoka likamwangukia aliyekuwa mkuu wa polisi wa bonde la Ufa John Kaua Mbijiwe. Pendekezo la jopo hilo, Mbijiwe aachishwe kazi kutokana na kuhusika kwake na sakata hii ya polisi bandia.
After analyzing the evidence, the committee came to the conclusion that Mr. Mbijiwe knew or ought to have known that Mr. Waiganjo was neither a police officer nor a Kenya police reservist.
Remi Ngugi, afisa mkuu wa idara inayosimamia wizi wa mifugo, pia alipigwa kalamu.
The National Police Service Commission should retire Mr. John Mbijiwe, DCP, former PPO Rift Valley Province, and Mr. Remi Ngugi, DCP, former Commandant STU, in the public interest, or in the alternative, dismiss them forthwith.
Fauka ya hayo, jopo hilo linapendekeza kufanyiwa ukaguzi wa maafisa wote wa polisi, miongoni mwa mapendekezo mengine, huku ripoti hiyo ikimtoa lawamani aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere.
This report actually finds the information given by the former commissioner credible and thus exonerates him of complicity.
Hata hivyo, jopo hilo lilisema halikubaini kikamilifu iwapo Waiganjo alihusika katika ile operesheni iliyotibuka na kusababisha mauaji ya zaidi ya maafisa 44 wa polisi huko Baragoi.
The committee listened to evidence, and it is in the report that we were not able to get conclusive evidence whether or not he leaked that information from a security meeting.
Kwa upande wake, Johnson Kavuludi amesema tume yake itatilia maanani ripoti hiyo katika juhudi za kuifanyia marekebisho idara ya polisi, na iwapo kiongozi wa mashtaka na mkuu wa sheria watakubali mapendekezo hayo, John Mbijiwe na Remi Ngugi watakabiliwa na mashtaka ya jinai. Huku haya yakijiri kule Turkana, jamaa moja alifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwa afisa bandia wa jeshi la Kenya. Stephen Maina kwa jina la utani Mulama ameshutumiwa kwa kuwalaghai watu takriban nusu milioni.
Akakuja akamwambia finya macho, finya ingine, kumpea test. Ukikuja kwa laini usiseme laini, wakiuliza wewe kwa barracks mkubwa sema lei. Sasa akamfunza funza msichana akakubali kila kitu, nasema unaweza kubali kuingia? Ni yes.
Tuambia nitoe shilingi 255,000. Nilipotoa hizo pesa, baadaye ndio tukakuja tukapata ya kwamba huyu mtu alikuwa anatutapeli.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mkumbuka mtazamaji, jopo kazi ambalo lilikamilisha kibarua chake baada ya kutoa ripoti hiyo ni lile ambalo liliteuliwa na Rais Mwai Kibaki na kutwikwa jukumu la kuja na mapendekezo yake. Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya usalama, kundi moja ambalo linalojishughulisha na masuala ya mageuzi katika idara ya polisi limeonya kwamba usalama katika uchaguzi mkuu ujao huenda ukatishiwa iwapo Wizara ya Fedha haitatoa shilingi bilioni 5 ambazo zinahitajika na idara ya polisi. Katika ripoti yake inayomchambua matayarisho ya kikosi cha maafisa wa polisi kudumisha usalama wakati wa uchaguzi mkuu, kundi hilo la Usalama Reform Forum limesema idara ya polisi ilikuwa imeomba hela hizo ili ijitayarishe kwa muda huo wa kabla na baada ya uchaguzi. Kundi hilo pia lilihimiza serikali itoe magari 2000 kwa maafisa wa polisi watakaokuwa wamepelekwa katika maeneo mbalimbali kote nchini.
There is no use for other agencies, however independent they are, to assume that they can direct and control the Inspector General of Police. This way we are going to cause confusion, and indeed we are going to pose a threat to the security of this nation by the actions of the independent agencies acting at cross purposes.
We have these superficial reforms, and we think that we've appointed the Inspector General, but the police is still rotten. It's still what it was in 2007. The system that they're operating under are still what they were in 2007. The politics that was inside in the police are still there. The problems are still there. So we haven't really moved very far, and you need the Inspector General to sort it out.
Ilikuwa ni siku muhimu sana hii leo mtazamaji, kote nchini kwa wale ambao ni wagombeaji wa viti mbalimbali kuanzia ugavana, useneta, wabunge na hata wawakilishi wanawake wakati walipowasilisha karatasi zao kwa tume ya IEBC. Hata hivyo, haikuwa siku njema kwake Abdallah Mwarua wa chama cha TNA katika kaunti ya Mombasa pale karatasi zake zilipokataliwa kwa kukosa cheti cha shahada ya chuo kikuu. Wakati huo huo, katika kaunti ya Homa Bay, yamkini Otieno Kajwang' atolewe kijasho kwenye kinyang'anyiro cha useneta baada ya IEBC kumkabidhi Hilary Alila cheti cha tiketi ya chama cha PDP baada ya chama cha ODM kumpokonya Alila cheti hicho kwenye mchujo. Shoka la IEBC pia limemwangukia Jack Rangumba, mgombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisumu, pale cheti chake cha chuo kikuu cha Illinois huko Marekani kukosa kuidhinishwa na tume ya elimu ya juu humu nchini. Haya yanatokea wakati mgombea mwenza kwenye kiti hicho Ruth Odinga akipokea cheti cha IEBC. Mwanahabari Frank Otieno anao mkusanyiko wa jinsi shughuli hiyo ilivyoendeshwa kote nchini.
Ali Hassan Joho wa chama cha ODM alikabidhiwa cheti rasmi na tume ya IEBC kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya karatasi zake kuafikiana na masharti na kanuni za uwaniaji kwa mujibu wa katiba mpya. Naye mgombeaji wa kiti cha eneo bunge la Mvita Abdul Samad Sharif Nasir alikabidhiwa stakabadhi zake na kuidhinishwa rasmi na IEBC kama mgombeaji. Vivyo hivyo, Ramadhan Kajembe wa ODM alikaguliwa na kuidhinishwa kuwania kiti cha useneta wa Mombasa kwa tiketi ya chama cha ODM. Kinyume cha hayo, Abdalla Mwarua hakuepuka mtego wa IEBC kwani ilidhihirika hakuwa na shahada ya chuo kikuu, na hivyo ndoto yake ya kutaka kiti cha ugavana wa Mombasa ikazimwa pale IEBC ilipomfungia nje.
Na leo tumepewa cheti cha kuingia katika debe ili Mungu akitupatia uhai insha Allah, baada ya tarehe 4 tuendeleze yale mambo ambayo tulikuwa tumeyafanya.
We in ODM, we are very confident that Mombasa County is the ODM zone.
Hii kura iwe ni kura ya kuuza sera, isiwe ni kura ya kuuza mawe ama kura ya kuuza matofali. Unaona tofali njiani, we kazi yako ni kuchukua na kuweza kumtupia mwenzako. Hakuna lolote ambalo kwamba litaweza kupatikana. Na katika sekta yoyote, katika jamii yoyote, ni lazima kutakuwa kuna ushindani. Ikiwa Mwenyezi Mungu alituma mitume na wao ni watu wametumwa na Mwenyezi Mungu na wakaweza kupata ushindani, itakuwa ni Abdulswamad ama mwingine asipate ushindani kweli? So competition is healthy.
Elective post of the senatorial for the Baringo County.
Gideon Moi wa chama cha KANU aliidhinishwa bila tatizo kuwania useneta kaunti ya Baringo.
I'm extremely pleased, extremely delighted that I've passed through the process, the legal requirement, and now I'm holding a certificate in order to seek the seat of the senatorial seat for Baringo County.
Hapa Nairobi, katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo, afisa mkuu wa uchaguzi katika kaunti ya Nairobi, Fiona Nduku Waithaka, alipokea karatasi za wagombeaji wa viti vya gavana, seneta na kiti cha uwakilishi wa wanawake. Rachel Shebesh akiidhinishwa kuwa anafaa kuwania kiti cha wanawake kaunti ya Nairobi. Daktari Evans Odhiambo Kidero wa mrengo wa muungano wa CORD akawasili saa 4:30 kukabidhi karatasi zake akiandamana na mgombea mwenza Jonathan Mweke wa chama cha Wiper.
The IEBC officials are very, very efficient. They're very, very professional, and it didn't take time at all. We were done within 5 to 7 minutes. Mgombea mwenza ni Jonathan Mweke. Ni by all standards ni kijana, ni youth. So ni combination ya experience, combination ya age.
Tumeungana na Dr. Kidero ndio tuendeleze maneno ya Nairobi vizuri sana. Wengine wananijua zaidi, tulikuwa tumesimama Westlands mwaka wa 2007 tukakuja namba 3 out of 24. Kwa hivyo hata siasa za Nairobi tumezijua vizuri. We know the complex problems of this city, lakini hii timu yetu tunasema tuwe just very simple. Tunataka
Aliyekuwa mbunge wa Makadara Mike Mbuvi Sonko aliwasili saa 6:30 adhuhuri akiwa sako kwa bako na baadhi ya wafuasi wake ili kutafuta idhini ya IEBC kuwania kiti cha seneta wa Nairobi, na moja kwa moja shughuli ya kukagua karatasi zake ikaanza. Na baada ya kila kitu kuonekana kuwa shwari, Sonko akakabidhiwa cheti rasmi na tume ya IEBC.
Wa mbinguni, tushike mkono, shika.
Sonko aliwahutubia wanahabari baadaye na kusema kwamba anatambua upinzani alionao ni mkali na kumwachia Mola amuongoze kwenye kampeni zake.
Nadhani wagombea wenzangu ni Mheshimiwa Margaret Wanjiru ambaye ni mama ninayemheshimu, Bishop Wanjiru.
Senate, Nairobi County.
Margaret Wanjiru aliyekuwa mbunge wa Starehe naye akafika mwendo wa saa 9 alasiri.
Yes, we are good to go. Elizabeth Ongoro is a friend and a sister in the Lord. And I do believe even for us, the way we've grown together politically, the way we've been in one party, we complement each other. And I do hope that she has accepted it the way I have, and we can move on and be able to give Nairobians the senators they need, because now they will be an elected senator and a nominated senator.
Naam, huku shughuli hiyo ikiendelea kote nchini, hapa katika kaunti ya Nairobi hii leo tulishuhudia wagombeaji mbalimbali wa viti mbalimbali hususan ugavana, useneta na uwakilishi wa wanawake wakiwasilisha karatasi zao kwa tume ya IEBC. Lakini wakati huo huo tuling'amua kwamba mgombeaji wa kiti cha ugavana Philip Kisia hakuwepo kwenye orodha hiyo. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, kukukumbusha tu kwamba yule mgombea mwenza wa Evans Kidero ni Jonathan Mweke, wala sio jina ambalo lilikuwa limeangaziwa hapo. Naam, hebu sasa basi tupate kamusi ya leo, alafu baadaye tutarudi na taarifa za biashara.
Neno subukua. Subukua ni kitendo cha mtu kumgomba mwingine huku kimsukuma kwa kidole kichwani. Mfano katika sentensi: hakutosheka na kumtusi bali alikuja naye hapa na kuanza kumpa misubukuo ya hadharani.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imesitisha huduma za mawasiliano ya jumla ya wateja wake milioni 2.5 ambao hawakuwa wamezisajili kadi zao za simu. Hii ni kutokana na agizo la tume ya mawasiliano nchini kwamba kila mmiliki wa simu ya rununu aisajili kadi yake ya simu kwa sababu za kiusalama. Kwa hii na taarifa nyinginezo za biashara, nampisha mwanahabari mwenza Victoria Amunga.
Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari, Safaricom inasema kwamba mwezi huu wa Januari imefanikiwa kusitisha mawasiliano ya wateja wapatao milioni 1.3 katika hatua ya mwisho ya zoezi hilo na kufikisha idadi ya wale waliokatiziwa mawasiliano kwenye mtandao huo kuwa milioni 2.5 tangu kuanza kwa shughuli hiyo mapema mwezi huu. Safaricom imetoa makataa ya miezi mitatu kwa wateja walioathirika kwenye zoezi hilo kuzisajili kadi zao za simu. Kwingineko, waziri wa fedha Njeru Githae anatarajiwa kumteua afisa mkuu mtendaji mpya wa mamlaka ya masoko nchini CMA Juma Lijalo. Hii ni baada ya muda wa kuhudumu kwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Stella Kilonzo kukamilika mwezi Juni mwaka jana. Anasema muda wa miezi mitatu umekuwa mfupi kwa afisi yake kuanzisha zoezi la kumtafuta atakayemrithi Kilonzo, na badala yake wataishia kumteua mmoja kati ya watu watatu ambao afisi yake imependekeza. Na kiwango cha mfumuko wa bei za bidhaa au inflation rate kimeongezeka kwa asilimia 0.47 mwezi huu wa Januari. Katika kipindi hiki kiwango cha mfumuko wa bei za bidhaa kimeongezeka kutoka asilimia 3.20 mwezi Disemba hadi asilimia 3.67 mwezi huu kulingana na takwimu. Hii ni mara ya kwanza kwa kipindi cha miezi 13 kwa mfumuko wa bei hizo za bidhaa kushuka. Hata hivyo, wasomi wa masuala ya uchumi wanasema hali hiyo sio yenye kuzua hofu, kwani kiwango hicho kingali katika malengo ya serikali. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Ligi kuu ya humu nchini itang'oa nanga tarehe 24 Februari na sio 16 kama ilivyotangazwa hapo awali. Kwa mujibu wa kampuni ya KPL, hilo limetokana na kubadilishwa kwa siku ya mechi za DStv Super Cup baina ya klabu ya Gor Mahia na klabu ya Tusker FC. Timu ya City Stars imepokea habari hiyo kwa furaha, kwani itawapa fursa mwafaka wa kufanya mazoezi zaidi.
Msimu jana timu ya City Stars ilipoteza mechi nyingi kutokana na kutoimarika kwa safu za ulinzi na ushambulizi, kwani baadhi ya wachezaji walihamia vilabu vingine. Kwa sasa klabu hicho kimesajili wachezaji 11. Msimu ujao wa ligi kuu utang'oa nanga tarehe 24 Februari na isiyo tarehe 16 kama ilivyotangazwa hapo awali. Kwa mujibu wa KPL, hilo limetokana na kubadilishwa kwa siku ya mechi ya DStv Super Cup baina ya Gor Mahia na Tusker FC.
The team had enough midfielders and did not need much strengthening there. But defensively, I felt the team was slow and defensively organization was poor. So we boosted the defense, and attack-wise, I didn't think the team showed much hunger from what I see last season.
Kinyume na misimu iliyopita, msimu huu City Stars imesajili wachezaji wenye uzoefu kama njia ya kustahimili mawimbi ya ligi kuu.
Jimmy Bagai, he's been here before, I understand. We have Oscar Ugua, he's been here before. We have Weiss, he's been here before. We have Masawa, he's been here before. So most of them have actually been with the team in the past.
Mood sahi by the way iko tu poa sana juu sisi kwetu tumekuwa tuko motivated na wachezaji ambao wamekaa, wengine wao tulikuwa nao kitambo na wamekaa, na mimi na believe hii season itakuwa tofauti na hizo zingine ambazo zimepita mbili.
Timu hiyo imekuwa ikifanya mazoezi sasa kwa zaidi ya wiki mbili. Victor Ogale, KTN Michezo.